Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana CRDB. Benki ya CRDB inaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuweka mazingira wezeshi kiuchumi na kwenye sekta ya kilimo. Kwa miaka mitano iliyopita hadi kufikia mwezi Julai, benki hii imetoa mikopo inayofikia trilioni 3.8 kwenye sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, biashara na viwanda. Na kimsingi benki hii inaongoza kwa maana ya utoaji uwezeshaji, na mpaka sasa ina market share inayofikia 43% ya uwezeshaji kwenye sekta ya kilimo na mifugo kwa taasisi zote za fedha zinazotoa mikopo ya kilimo. Benki hii pia imeshirikiana na Wizara ya Kilimo kupitia TFRA kubuni mfumo wa kidijitali wa usambazaji wa mbolea, Mheshimiwa Rais, na tunakushukuru sana kwa ruzuku uliotoa kuwapunguzia maumivu wakulima, ambapo mfumo huu umesaidia usambazaji wa mbolea kuwa rahisi na kumfikia mlengwa bila kuwa na tatizo lolote. Lakini kama vile haitoshi, benki ya CRDB imekuwa ikiwezesha na ikiishi kauli mbiu ya maonesho haya ambayo inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu na usalama wa chakula. Kwa upande wa vijana, benki hii ina mkakati madhubuti wa kuhakikisha wanazijua fursa zilizoko kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, viwanda na biashara kwa kupata mafunzo. Mheshimiwa Rais, tunatoa mafunzo kwenye vituo atamizi vilivyoko nchini kote vya Wizara ya Kilimo na pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na hivi tunavyosema tumeshaanza mafunzo, na katika maonyesho haya tumefundisha vijana wa BBT kwa awamu ile, lakini kule mikoani kuna vituo 13 vya vituo atamizi ambavyo viko chini ya Wizara ya Kilimo na kuna vituo vingine chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tumewapanga vijana wetu kwenye maeneo yote nchini, wanaendelea kuwapa elimu ya financial literacy kwa maana ya namna ya kusimamia biashara zao na kuangalia fursa nzuri na usimamizi mzuri wa miradi yao. Kama vile haitoshi, benki imejipanga kuhakikisha kina mama pia wanapata fursa. Benki ya CRDB kupitia kampuni yake tanzu ya CRDB Bank Foundation imeleta programu nzuri sana ya Imbeju. Programu hii inatoa mitaji wezeshi kwa biashara zinazoanzishwa na vijana wanaobuni miradi kupitia sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi na mifugo. Lakini pia benki hii imetoa mitaji kusaidia ushirika. Kuna taasisi muhimu za ushirika ambazo benki imezishika mkono kwa kuzipa mitaji. Tumetoa bilioni 3.2 TACOBA na bilioni 7 KCBL. Mitaji hii imewezesha taasisi hizi kujiendesha kwa faida. Mwanzo zilikuwa zinajiendesha kwa hasara, na kutokana na maono mazuri ya serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais, mchakato wa uanzishaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika ni sehemu ya chachu ambayo CRDB imeanzisha kwa kutoa mitaji ambayo sasa inaleta malengo ambayo yanaelekea kwenye ufanyaji mzuri wa kiushirika na uwezeshaji. Mheshimiwa Rais, benki ya CRDB pia inashirikiana na wadau muhimu katika kuwawezesha wakulima kupata nyenzo za kilimo. Kama unavyoona upande wangu wa kushoto, kuna wadau ambao tunashirikiana nao wanatoa nyenzo na vitendea kazi vya kisasa kwa ajili ya uwekezaji wa sekta ya kilimo. Na mpaka tunavyoongea kwa msimu huu unaoanza wa 23/24, mkoa wa Mbeya peke yake tumetoa vifaa vya kisasa vya uwekezaji kwenye kilimo kwa wakulima vinavyofikia wakulima 600 vyenye thamani ya shilingi bilioni 9. Na tumewaleta wawakilishi wachache. Kuna kaka yangu anaitwa Sadi, mama yangu pale anaitwa Halima, na kaka yangu yule mrefu kama mimi anaitwa Sylvester. Wa vifaa vya kilimo ambao benki imeishawawezesha na mwaka huu watalima kisasa zaidi ili kuongeza tija. Mheshimiwa Rais, kutokana na hali halisi ilivyo, Tutaendelea kushirikiana na serikali yako kuhakikisha uwekezaji unatamalaki kwa wawekezaji wa ndani na wale wa nje ya nchi, na tunawakaribisha wawekezaji wote waweze kufika CRDB wapate uwezeshaji ili tuweze kujenga uchumi himilivu na tuweze kukuza ajira na pato la taifa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Kwa jina naitwa Halima Ali Nziku, natokea wilaya ya Mbarali, kata ya Lwiwa, kijiji cha Mahango. Napenda kuishukuru benki ya CRDB pamoja na kampuni ya Agricom kwa kutuwezesha sisi wakulima wadogo wadogo. Tunawashukuru. Tumepata pawatila zitatuwezesha kilimo chetu. Tulikuwa tunalima kwa jembe la ng'ombe, kwa sasa nadhani tutalima vizuri kwa kutumia pawatila. Ndiyo.
Kuitumia?
Bado sijaanza kuitumia.
Haya, ndio umepata sasa hivi.
Ndiyo.
Haya.
Ndiyo.
Haya, asanteni sana.
Asante.
Asante sana.
Shiriki katika sekta hii muhimu.
Kuhakikisha vifaa wanavyopewa haviendi kuwasumbua, kwamba ni vifaa ambavyo watatumia kwa muda mrefu bila kuwaletea usumbufu. Lakini pia vinapoharibika basi kuwe kuna watu wa karibu wa kwenda zile kampuni zinazo supply, kuwe na watu wa karibu wa kwenda kuwasaidia kurekebisha yale makosa yanayotokea, kwa sababu wengine wakishakupewa hivyo ndo wamepewa, likiharibika hana solution, analibandika hapo, mkopo unamsubiri, mashine halifanyi kazi. Tuwasaidie.
Ile agreement inakuwa ni tripartite.
Okay.
Mtoa muuzaji wa equipment na mkulima mwenyewe.
Mm-hmm. Okay.
Na kwa kile kipindi cha miaka 3 au 4 ya kulipa mkopo, Agricom anatoa after sale service.
Oh yeah. Sawa.
Inakuwa namna hiyo.
Sawa. Nawashukuru wote. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.